Hamjaoa kama au hamjaolewa, ni muhimu sana unapochagua mama watoto wako uwe makini. Usimwone kama binti, jua huyu binti nachagua kuwa mama watoto wangu. Hata binti unataka kuolewa, unajua unaolewa mtu ambaye atakuwa baba wa watoto wako. Unamwangalia, haka jamaa kana sifa kuwa baba wa watoto wangu haka. Usikurupuke tu. Ndio. Haka kana sifa kuwa baba wa watoto wangu. Kanaweza mikiki mikiki ya maisha haka. Maana maisha na mikiki mikiki. Mizito tu. Mizito kabisa kabisa. Vijana hawa ambao hawajaolewa hawajaoa, wafikiri maisha ni kwenda tu ile jioni kwenda beach. Basi anaisha. Haishagi hapo, kuna mengi katika maisha. Huyu anaweza kukaa mbele ya watu wastahiki. Nikampeleka kwenye familia yetu, sababu jamaa huyu ndio mume wangu. Unaona bado kana utoto mwingi. Ndakarabati ngozi wa tabia haibadilikagi, tabia ni kama ngozi tu. Nitakabadilisha, subiri tu. Usidanganye. Mungu mwenyewe sisi kutubadilisha inamtoa jasho. Sembuse wewe. Sasa binti mimi nikishamuoa huyu binti ndambadilisha. Binadamu kubadilika ni kama ngozi huwa haibadiliki. Narudia tena, labda mjanielewa. Sasa ndambadilisha huyu binti nikishamuoa ndambadilisha. Tabia iko kwenye damu. Utanikumbuka chief. Mungu mwenyewe sisi kutubadilisha inamtoa jasho. Anatuhubiri, anatufundisha, anatutishia jehanamu, kuna moto, bado tupo hatumuelewi. Anatutishia kuna moto jehanamu, si kuna jehanamu, bado hatumuelewi. Kabisa nyinyi mwenyewe mnajua. Mtu kubadilika si jambo rahisi. Maana kuna dhambi ya asili. Kuna dhambi ya asili. Kalba ni asili ya mtu. Mtu akiwa mkali kumbadilisha mpaka awe sio mkali, ufanye kazi kweli kweli. Yeye kwanza sio wewe, yeye mwenyewe ajue kwamba ukali ni tatizo. Ukali unamletea shida. Asome maandiko sana kwamba hasira inakaa kichwani kwa mtu mpumbavu. Afu jambo itafakari, alimeza, alisema, alisema, ikija sema, nimeanza kuwa mpumbavu. Ndio atapona. Ndio.